Baini uwepo wa kaya hewa, narudia kaya hewa 73,561, ambapo kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Na hapa nafikiri ni miongoni mwa akina Makonda ambao walizitumia hizi fedha kwenda safari ya Dodoma wakati sio maskini, na ninaomba kama hili ndio ukweli, Makonda azirudishe hizi fedha. Kama ni kweli alitumia fedha za TASAF akaenda nazo huko alikokuwa anaeleza, inawezekana nimemsikia vibaya, na yeye hahusiki kwenye kaya maskini. Mkae mziangalie hizo fedha, lazima azirudishe. Kwa hiyo ni kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Inawezekana wa 34 yule ndio Makonda. Kaya 18,211 zilikuwa na wanakaya waliofariki hawapo, 18,211. Kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku, wameenda hawapo, hawapo, kwa hiyo hazipo, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Kaya 9,903 zilizohamia vijijini au mitaa au shehia ambazo mpango haujaanza, na kaya 5,134 ambazo wanakaya wake walikuwa wajumbe wa kamati ya usimamizi wa jamii au halmashauri za vijiji au mitaa au pia ni viongozi na watendaji. Wale viongozi nao wakajiorodhesha kwamba ni kaya maskini, wako 5,134. Halmashauri 10 ambazo zilikithiri kwa kuwa na kaya hewa ni Songea Manispaa ina kaya hewa 2,991. Chamwino kwa watani zangu wanapotoka huko Mheshimiwa Ndugai palikuwa na kaya 1,840. Kinondoni kaya hewa 1,538. Ilala kaya hewa 1,476. Moshi Manispaa kaya hewa 1,071. Arusha mjini kaya hewa 851. Temeke kaya hewa 2,012 na Dodoma mjini kaya hewa 1,334. Buhigwe anapotoka waziri wa fedha kaya hewa 862 na Morogoro kaya hewa 954. Hii ni aibu sana kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri hizo kwa kutokusimamia swala la kaya hewa. Hata hivyo, zipo halmashauri 10 ambazo zilijitahidi kudhibiti vitendo hivyo na kuwa na idadi ndogo ya kaya hewa. Halmashauri hizo ni Pangani kaya hewa 149, Kilolo 211, Unguja 242, Igunga 76, Mtwara Manispaa kaya hewa 25, Rorya kaya hewa 207, Mkinga 140, Babati mji kaya hewa 45, Geita mjini kaya hewa 56 na Chunya kaya hewa 104. Nazipongeza halmashauri hizo.